Lenye hekari 9. Baada ya hapo nililima miaka yote hii, ujana wangu wote mpaka 2009. Upimaji wa hati miliki ulipoingia, akamtuma meneja akawaambia hii eneo lina mgogoro. Wale wapima wakasema hatuwezi kupima ili eneo lenye mgogoro. Basi wale wapima wakaondoka. Mimi nikatafuta suluhu sasa ili angalau nirudishiwe eneo langu. Sikuweza kulipata mheshimiwa. Na baada ya hapo yule bwana aliendelea kulilima lile eneo, akapanda na miwa heka 9 hizo. Mimi nimehangaika muda wote huu. Pia hapo hapo huyo bwana akapata uongozi akawa mbunge. Sasa mimi kumsemea mbunge, kumnenea na mimi niko chini, kwa kweli ikawa ni ngumu kidogo. Ninaamini kwamba maeneo yangu huwa yanatambuliwa kisheria, sio jambo ambalo nakuja kuliweka, nakuja kusema uongo hapa. Upimaji ulipokuja mheshimiwa juzi, ndio mahali ulikwenda kubaini. Miaka yote hii ilikuwa hatujabaini. Yuko mwenyekiti ambaye amekaa miaka 25 hatukujua hata mipaka yetu. Awamu wa huyu mwenyekiti ambaye kwa sasa yupo ni awamu ya 5. Wenye viti wangapi wamepita hapa? Tumekuja kubaini kumbe huyu mwekezaji amekaa ndani ya eneo letu muda mrefu na kuninyang'anya hilo shamba. Hebu fikiri heka 9. Mimi leo na watoto 22 hapa nilipo, na wake watatu. Nasema ukweli, wazazi wangu wako hapa na miaka 60 na kitu. Leo hii ameninyang'anya heka 9. Yeye anaendelea kulima, lakini mwafaka hakuna. Nimesimama, hii ni mara ya 18 kusimama kwenye mikutano. Kila wanapokuja viongozi wa serikali lazima mimi nisimame.
Tumeshapitwa na wakuu wa wilaya wengi hapa. Tumezungumzia habari ya kutambua mipaka yetu kati ya wakulima wakubwa ambao wametuzunguka na sisi kwenye kijiji chetu, lakini hatujapata ufumbuzi. Lakini kwako wewe mheshimiwa, tumeona kwa kiwango fulani umetusaidia. Sehemu ambayo ilikuwa inatutatiza ile mipaka tulikuja tukapimiwa, ikaonekana kwamba wewe mwisho wako hapa na sisi wanakijiji wa Kiru Six naye mwisho wetu hapa. Lakini mimi nafikiri kilichobakia sasa tu ni kuthibitishwa kwamba sasa wewe baki kwenye eneo lako mkulima mkubwa, na kijiji cha Kiru Six kibaki kwenye maeneo yake. Mimi nafikiri mheshimiwa, hilo tunaomba sasa utuwekee wazi kwamba mpaka lini itakuwa tayari kwamba mkulima mkubwa abakie kwenye eneo lake na sisi tubaki kwenye eneo letu.
Na baadhi ya wananchi wa Kiru Six, na tulipata maelekezo kufanya kazi ya kuhakiki mipaka. Maelekezo hayo alitoa Mheshimiwa DC, na tukafanya kazi hiyo ya kuhakiki mipaka kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji, of course na mmiliki wa shamba alialikwa lakini hakuja. Lakini nakumbuka tulikuwa na yule meneja wake, si ndio mwenyekiti? Ehe, kwa hiyo kuna mtu wake upande wake alikuwepo siku hiyo. Tukafanya uhakiki tukamaliza. Na matokeo yalipatikana kwamba kuna wananchi wanalima mashamba yao, lakini mipaka ya shamba waonekana kuna ndani ya shamba. Na vile vile mmiliki wa hilo shamba kuna eneo analima ambalo liko nje ya mipaka yake. Sasa baada ya kuonekana hivyo, ilitakiwa kwamba wananchi ambao wanalima ndani ya eneo la Kavel watoke kwenye yale maeneo. Ili na yule mwekezaji naye yale maeneo ambayo analima ambayo sio ya kwake naye ayaachie. Na kwa mara ya mwisho Mheshimiwa DC aliagiza afisa tarafa kuja kutoa hayo maelekezo. Na juzi Jumatatu, mwenyekiti Jumatatu alikuja ofisini, Alikuja yeye na mheshimiwa diwani. Tukakubaliana kwamba ule mpaka ambao tumeonyesha siku ile tuwekee alama. Tuwekee nini? Alama. Ili sasa wa ndani ajulikane yuko wapi ili atoke, na ambaye yuko nje aachie eneo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye hiyo kazi, na tumeongea na mwenyekiti na pamoja na diwani Jumatatu kwamba wiki ijayo tutafanya kazi ya kuweka hizo alama. Ili sasa yule ambaye alikuwa analalamika Petro Sule, sasa shamba lake litakuwa tayari lishaonekana liko nje, na wale wengine ambao wanalima ndani ya eneo la Kavel nao watatakiwa kufanyaje? Kuyaachia. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba wananchi wote ambao walionekana kuna ndani ya shamba wanatakiwa wote wafanyaje? Waachie maeneo. Tumeenda sawa eh? Kwa sababu isije kawa mnataka tu yeye aachie alafu nyinyi mtaki kuyaachia.
Kwamba yeye aachie, lakini wananchi nafanye waachie. Na hayo maelekezo kwa Mheshimiwa DC na alishakuja huku na naamini kila mtu anafanyaje? Anafahamu. Kwa hiyo kwa swala jitu pako hivyo. Tumeshakaa na uongozi wenu, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti, tushakubaliana nini cha kufanya. Kwa hiyo utekelezaji unafanyaje? Unakuja. Kwa hiyo ni swala subira. Tumekubaliana wiki ijayo tutafanya hiyo kazi Mheshimiwa diwani, si ndio?
Sawa. Kwa mimi nikaelekeza wataalamu, nendeni mkapime, awepo au asiwepo, kwa sababu vipimo mnavyotumia ni vipimo halisi vya serikali, siku akija tutamwambia. Kwa hiyo zoezi lilifanyika. Na zoezi baada ya kufanyika, mimi nililetewa matokeo ya zoezi ofisini kwa taarifa, kwa maandishi. Nikawaita viongozi ambao ndio walioniletea lalamiko. Nikamwambia jamani, nimeletewa ufafanuzi wa kitaalamu, majibu ni haya. Na barua ilikuwa iko pale, mimi nikawasomea. Walielewa. Tukapeana kazi, wao wana kazi ya kufanya, mimi kazi yangu nilishamaliza. Kwa hiyo wasubiri waniletee majibu ili tuendelee. Wameniletea majibu. Waliponiletea majibu wakaniambia lakini bado mwenzetu hataki kutokea. Nikasema sasa kwa sababu unamuita wewe na serikali inaenda kwa maandishi, wewe andika barua, muite kwa barua. Alafu mimi nipe nakala. Asipokuja utaniambia. Na kweli nimepata nakala kama mbili tatu. Basi nikamwambia bwana afisa tarafa, nenda katoe ufafanuzi. Kwanza ni ufafanuzi tulishautoa, si ndio? Sasa kwa kuwa ufafanuzi umetoka na kila mmoja ametekeleza wajibu wake, sisi kama serikali tumefanya. Nikawaambia viongozi wenu, nyinyi kama wananchi mmemaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni nyinyi kwenda kuonyeshana hiyo mipaka, si ndio? Haya, bwana mzee, wewe si umesema Jumatatu?
Tushakubaliana.
Wewe njoo Jumamosi. Jumatatu sisi tunaendelea na ziara. Jumamosi ndio tunapumzika. Si nyinyi mlisema Jumamosi mnapumzika? Sasa kwa kuwa Jumamosi mnapumzika na hiki ni kiporo chetu, wewe Jumamosi njoo umalize hapa, kwa sababu Jumatatu tutakuwa sehemu nyingine. Jumamosi tutakuwa sehemu nyingine tena, si ndio bwana Shafuli? Kwa hiyo jamani, Jumamosi huyu bwana tutamtafutia gari, atakuja kama kawaida bwana. Muiteni yule bwana aje au atume mwakilishi. Ukijitahidi ni kutuma kesho asubuhi mapema na muhakikishe barua imekuja. Imefika yani. Jumamosi akiwepo asipokuwepo, nyinyi fanyeni, waliokuwepo waone, mashahidi wawepo, ili swala tumalize. Si ndio bwana? Kwa hiyo Jumamosi tutakuja kumaliza.